Shahidi wa 13 katika kesi namba 27 ya mwaka 2021 ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, ambaye ni afisa uchunguzi kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Arusha Ramadhani Juma, amesema kulingana na maisha ambayo alikuwa akiishi Lengai Ole Sabaya pamoja na mshahara aliyokuwa akiupata asingeweza kununua gari alilonunua. Shahidi huyo amekiri hayo mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha, ambapo shauri hilo lilifikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya mawakili wa upande wa tetezi kumuuliza maswali ya dodoso shahidi huyo. Akiongozwa na wakili msomi Moses Mahuna alimuuliza shahidi huyo endapo anafahamu mshahara aliyokuwa akilipwa Sabaya, na shahidi huyo alijibu ndio anafahamu, na kulingana na maisha pamoja na mshahara aliyokuwa akilipwa ndio maana aliweza kubaini asingeweza kununua gari la VX V8 T222 BDY. Pia Mahuna alimuuliza shahidi huyo endapo alishawahi kuiandikia Tume ya Maadili ya Uongozi wa Umma ili kuweza kupata taarifa za mali ambazo amekuwa akizimiliki Sabaya. Shahidi huyo alijibu hajawahi, na endapo Sabaya angekuwa ana nyaraka za kuonyesha mali angezipata kutoka kwa mkuu wake wa mkoa, na pia hakuwa na haja ya kwenda tume. Mahuna aliendelea kumuuliza shahidi huyo endapo alieleza mahakama kuwa walizikamata fedha za Lengai Ole Sabaya na ni kwa nini walizikamata fedha hizo, ambapo shahidi huyo alijibu hakueleza kuwa walizikamata fedha hizo kwa kuwa hakuulizwa swali hilo, na walizikamata kwa sababu uchunguzi wake ulikuwa unachunguza fedha zilizokuwa zimechukuliwa kutoka kwa Mrosso. Kisha Mahuna aliendelea kumuuliza shahidi huyo, je, fedha walizozichukua kutoka kwa Sabaya ndio fedha zilizochukuliwa kwa Mrosso, na je, Mrosso alishawahi kuzitambua kuwa ndio zilizochukuliwa kwake? Ambapo shahidi huyo alijibu fedha hizo ndizo zilizochukuliwa kwa Mrosso, na pia Mrosso hajawahi kuzitambua kwa kuwa kwa wakati huo zinakuwa ni mali ya serikali. Mahuna alimaliza kwa kumuuliza shahidi huyo, je, ni kwa nini amepata vielelezo vingi katika ushahidi wake lakini hajavipeleka mahakamani? Je, ni sahihi kuwa anajaribu kuficha baadhi ya vielelezo na kuvileta vile ambavyo vinaonesha mazingira? Ambapo shahidi huyo alijibu hajavipeleka mahakamani hapo, hakuwa na haja ya kuvipeleka hapo. Baada ya wakili Mahuna kumaliza kumuuliza maswali, wakili mwingine wa upande wa utetezi Faudhia Mustafa alimuuliza shahidi huyo, je, katika ushahidi wake aliotoa mahakamani hapo kuna ushahidi unaoonyesha Sabaya alipokea pesa akiachana na taarifa fiche na zile za kiintelijensia, ambapo shahidi huyo alijibu hakuna. Pia Faudhia aliendelea kumuuliza shahidi huyo, je, tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021 watakubaliana kuwa Sabaya hakujitambulisha kwa majina ya Jenero, ambapo shahidi huyo alijibu ndio, hakujitambulisha kwa jina hilo. Faudhia aliendelea kumuuliza shahidi huyo, je, majina ya washtakiwa wengine ambayo ni bandia aliyokuwa ameyasema walikuwa wakiyatumia kwenye kazi zipi? Na shahidi huyo alijibu majina hayo walikuwa wakiyatumia katika matukio hayo, lakini kwenye tukio hilo hawakutumia hayo majina. Pia Faudhia aliongeza kwa kumuuliza shahidi huyo, kuna adui mkubwa wa Lengai Ole Sabaya anayeitwa Cuthbert Swai, yeye huwa anakutana naye kwa madhumuni gani? Ambapo shahidi huyo alijibu hamfahamu mtu huyo. Edmund Ngemela ambaye ni wakili mwingine wa upande wa utetezi alimuuliza shahidi huyo kuwa kwa mshtakiwa namba 1 kuna mali walizozikamata, je, zina thamani ya shilingi ngapi? Na shahidi huyo alijibu hakumbuki. Pia Edmund alimuuliza shahidi huyo ni mali ipi aliyoikamata, na shahidi huyo alijibu walikamata gari mbili, fedha, iPad na simu. Pia Edmund aliongeza kwa kumuuliza shahidi huyo kuwa si kweli kwamba katika upelelezi wao wanatia shaka kwa kuikamata gari lenye namba T 144 CZU, ambapo shahidi huyo alijibu si kweli kwa kuwa gari hilo ilikuwa imetumika katika siku aliyokuwa wamefanya tukio. Edmund aliongeza kumuuliza shahidi huyo kwa jinsi tukio lilivyotendeka, je, atakuwa sahihi akisema Mrosso alitapeliwa, ambapo shahidi huyo alijibu si kweli. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda ameahirisha kesi hiyo mpaka Januari 7, 2022, ambapo wakili wa utetezi Sylvester Kaunduka atamuuliza maswali ya dodoso shahidi huyo, na washtakiwa wote wamerudishwa rumande kutokana na kesi hiyo kutokuwa na dhamana.